Vijana wanakupigia kelele, alafu nasema hiyo ni kura. Hiyo sio kura. Kura imenyamaza. Votes are silent. 2013 jaribu hii kiti nikaanguka ya Chicha Saboti. Na wakasema hii Maragoli haiwezi kupata kura kwa Bukusu. Nilipata kura ya Bukusu tena wote. So kama hii mambo ya Luhya Unity, mimi ndio najua Luhya Unity. So Wetangula mkikakaa hivi mtapata niko State House. Hivi hivi tu kimchezo tu nimefika mbele yenu. Because I know what Luhya Unity means. Ndio hiyo? Kama imekufikia habari sema Bwana asifiwe, Mungu abariki Caleb. Na the last kabla sijakaa, Azimio. Umejua ukisema kura, I went to Chebukati baada ya mimi kutoka kwa maandamano. Because I know it comes from my area. Nikamuuliza hii kura inaibiwa aje? Akasema, Caleb, you are a member of parliament. Uliiba kura? Nikamwambia hapana. And the Chebukati said that in a polling station of 7, 6 candidates, you have an agent of the president, you have an agent of the governor, you have an agent of the senator, you have an agent of the women rep, you have an agent of the MP, and you have an agent of MCA. Nani ataiba kura yako? So kura haibwi, kura inatafutwa and the votes are silent. Msitafute kura na kelele alafu mkuje kusema imeibiwa. From now, this should be the last IEBC chairman to go through what Chebukati has gone through. As we bury him, this should be the last person to face the rest of Kenyan who have lost election. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa wa Saboti, anasema tushikane vile chairman alitaka, umoja na amani, ama namna gani? Nafasi hii namuita Bishop Didmus wa Baraza. Karibu sana Bishop.
Pandisha juu, pandisha juu kidogo. Haya, mama wetu Mary Wanyonyi Chebukati na familia yako, Speaker wetu of the National Assembly, viongozi wengi wajumbe wakiwemo na wananchi wote ambao wamekuja hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu na ya familia yangu kuleta rambirambi zangu kwa ndugu jamaa na marafiki ya Chairman Wanyonyi Wafula Chebukati. Na ningependa kusema hivi, mahali Wafula Chebukati umelala, you should know that there is no crime that you ever committed in this country. When the nation needed you, you rose above yourself to execute a quasi-judicial function. Like very many judges and magistrates, like very many police officers, they make their decision that doesn't please every side of the divide. You made the decision, the country listened to you. Wherever you are, you have departed this country as a proud son of Kenya. There is no sin that Wafula Chebukati committed in this country. And I think as a leader from this region, I want to advise my fellow leaders. You should not take social media with any seriousness. Our young people, our Gen Z, during their uprising, kama mimi ningekuwa mtu ya kutishika, hata singelala nyumbani. Sababu walinitumia message ati wanakuja kwangu nyumbani ati kuchukua mpaka bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kuchukuliwa bibi. So at times when you put your minds in social media, you will think even the world is collapsing. So for those of us who will speak tomorrow, don't be apologetic about Wafula Chebukati. He never committed any crime. He never committed any sin in his execution of the national duty that he was doing as the chairman of IEBC. Jambo yangu ya pili, Unajua hii dunia wajane ni wengi. Niambie Mama Mary, wewe sio mjane ya kwanza. Wajane wako wengi, na wewe nimeona tayari ulikuwa umejipanga. Kama uko hapa na wewe ni mama, ujipange vile Mama Mary Wanyonyi Chebukati alijipanga. Unakuwa na bwana wawili, Bwana Yesu Kristo na bwana yako ile ya duniani hapa. Yule wa duniani akiondoka, unabaki na Bwana Yesu Kristo, vile Mama Mary amebaki na Bwana yake Yesu Kristo ambaye hana mpango ya kando. Wa duniani anaweza kuwa na mipango ya kando, lakini Bwana Yesu Kristo mipango ya kando hana. Jambo yangu ya mwisho, alafu nende niketi chini. Sisi kama viongozi wa siasa, wakati mwingine tukiamua tunyamaze tufanye maendeleo, watu wanafikiria that we are lesser politicians. Na dunia hii kila mtu atakuwa mzee siku yake ikifika. Every day you are growing old. Vile wengine wanasema kwamba Mheshimiwa Wetangula na Musalia ni wazee, hatukatai, hawa ni wazee. Miaka ikifika 60 and above, you are no longer a young man. Na hiyo vitu yote ilipangwa na Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wanasema Mheshimiwa Spika ni mzee, wakimdharau, mimi kutoka Bungoma, I want to confirm that Speaker Moses Wetangula is not seeking to be the governor of Trans Nzoia. He's not. Na one thing that I've learned in this country, yenye nimejifundisha, hata wewe ukishikilia nafasi gani, usijaribu kumtisha mwanaume mwenzako. Hata wale wako hapa, you should not threaten your fellow men. Sababu hakuna mwanaume ambaye anawachanga akili nyumbani mwingine akutembea nayo. Hakuna. Hakuna. And let me tell you, ukiona mtu amekaa kwa siasa, huyu Moses Wetangula huyu akikuwa mbunge, mimi nilikuwa shule. Ukiona mtu amekaa kwa siasa, unasema yeye ni mzee, he is still relevant. That is not somebody that you underrate. Na mimi hata niwaambie watu ya Trans Nzoia, mimi pia niko kama ule gavana yenu. Mimi nafikiria wakati Mheshimiwa Wetangula na Musalia watastaafu kwa siasa, hata mimi nataka niingie kwa hiyo nafasi. Sasa gavana yenu ndio kidogo anaenda haraka haraka, anataka apite mbele, lakini mwambie apange laini nyuma yangu. Apange laini nyuma yangu. You know, I want to be a wise man. A wise man will escort his or her seniors so that they can go forward. Then you stand on their shoulders so that they can be able to see beyond where they saw at that time. That is how it's called. You know. Na nyinyi mtulie kabisa, muende pole pole. Siasa ndio karibu inaanza. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Wafula Chebukati, mimi nakuombea. You've made very important decisions for our country. Two times. Mara ya kwanza, baada ya kura ya Rais Uhuru Kenyatta when it was nullified, wale viongozi ambao walikuwa wa upinzani, hata Mheshimiwa Wetangula huyu akikuwa baadhi ya wale, walikuwa wanaomba kwamba Wafula Chebukati ajiuzulu kama chairman wa IEBC ndio kura isirudiwe. Inji yote ikangojea pale. Wafula Chebukati akasimama imara, akasukuma, akaenda mbele. And the latest that he made, and we are all his beneficiary. In fact, kabla Wafula Chebukati akufe, aliniambia baada ya kura ya 2022, aliniambia, Papa Didmus, wakati nilikuwa natoa uamuzi, yuko wenzako wabunge walinipiga. Mmoja akampiga fimbo ya Masai na ikaniconfirm kwamba Wafula Chebukati ameenda kama aliwasamea wale wote ambao walimpiga wakati ya Bomas wakati hiyo. So kwa niaba ya watu ya jamii ya sehemu hii pia tunasema wale waliopiga mzee Chebukati, Marungu ya Kimasai na mateke. Tumewasamea, mambo ya Mungu haijulikani. Mungu awabariki sana.
Haya, nafasi hii tunamuita mbunge wa kwanza Mheshimiwa Ferdinand, karibu kwa dakika 2 uweze kusema yako.
Dakika 2 peke yake. Amenipatia dakika 2. Basi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmekuja. Naona mmekuja kwa wingi kusindikiza jirani wetu, na mimi nimekuwa na hii familia, mama na vijana wake na watoto wake wote. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kuja kwenu kusindikiza mpendwa. Tumepoteza ndugu yetu Chebukati ambao anatoka hapa, baba yake anatoka kwangu, na hata yeye pia alikuwa rafiki yangu sana, na vile mmesikia kutoka kwa hiyo commissioners amekuwa hapa, alikuwa mtu mwaminifu. Kwa hivyo, kwa niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa kwanza na Trans Nzoia mzima, nataka niseme pole, uende salama salamini, kwa sababu najua wakati hatuna wakati, it's almost 6 o'clock na watu wanaenda mbali. Nataka niseme ya kwamba kesho muje hata mzidi hapo, ili tukaribishe rais anakuja kesho, tuone kama tunaweza kusindikiza ndugu yetu vile tumesema. Na nataka niwashukuru wote ambao mmeongea ya kwamba ni kweli mlijua ndugu yetu Chebukati. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kusema yangu ilikuwa tu kuona ya kwamba kila mtu yuko sawa sawa, na nataka pia niseme ya kwamba watu ambao mmekuja mmetulia sana. I'm very happy about it. Mjipigie makofi. Hapo ndio tunataka hata kesho tuwe hivyo hivyo, ili speaker sasa, Mr. Speaker, His Excellency akija aone hata tuko watulivu kuliko saa hii. Nataka tufanye hivyo. Heshima si utumwa. Tafadhali vijana wetu, wazee mko hapa, kina mama, heshima si utumwa. Tuje vile mmekuja, tusindikize ndugu yetu. I'll be very happy, kwa sababu sisi watu wa Trans Nzoia is the second person. Justice Jason Oskari alitoka hapa Kiminini, pia tumempeleka huyu, pia mmepeleka. Kwa hivyo nataka niseme asante sana wale mmekuja, kesho muje mtulie kabisa, tusindikize ndugu yetu vizuri. Sawa sawa, nimeshukuru sana. Thank you so much.
Asante. Kabla nimuite seneta wetu wa Trans Nzoia, tuna mheshimiwa hapa Professor Sifuna kwa niaba ya Judiciary aseme jambo moja tu.
The Speaker of the National Assembly, all the dignitaries present, the family of the late, our brother, the late Chebukati, na waombolezaji wote, hamjamboni. Poleni sana. I bring my condolences and those of my family and those of my friends. The Honorable Chebukati, we share many things. One, we are in the legal profession together. He is my senior on the role of advocates. I've been an advocate. I was an advocate for 28 years. He's been an advocate for more years. I'm a judge of the High Court. I don't know whether there is a Supreme Court judge. If there was, singeongea, I'm a Court of Appeal judge. Kuna yeyote kama yuko on behalf of the judiciary? Vile mnajua judiciary is a very crucial partner of IEBC. On behalf of the judiciary, I brought our condolences here. The Honorable Chebukati and I share many things. One, the Bukusus have only one judge in the High Court, and that's me. Yeah. Wabukusu wako na judge wa High Court mmoja peke yake na ni mimi. Na Waluhya, Court of Appeal wako, tuko na judges wawili, Waluhya Justice Muchelule na Justice Makhandia. Supreme Court tuko na Justice Wanjala. Huko kwingine tuko wengi and I'm one of them. Kwa hivyo kwa niaba ya wenzangu nimeleta salamu na rambirambi kuwasalimia. Lakini Bwana Chebukati na mimi, we share one other thing that maybe you do not know. In the recent Court of Appeal positions, Wabukusu watatu tuliapply kwenda Court of Appeal. Ilikuwa Mheshimiwa Chebukati, mimi na Honorable David Sifuna. Na vile tulikuwa watatu, wali shortlist mmoja, huyo David Kinusu Sifuna. Ingawa hizo nafasi zimekuwa nullified, lakini tulikuwa watatu. Ningependa kusema tunashukuru sana ile kazi ambayo imefanyika. You've heard what the IEBC have said. Mheshimiwa alifanya kazi yake nao ndio wamefanya nao. Who are we to question how he worked?
They are the ones who know how he worked there. Na mimi kama ningesema hivi, kama Waluhya, mkiwa na mtu wenu pahali, always support them. We need to be like Masai cows. Unaona ng'ombe za Masai? Kuna moja wewe inatangulia, zingine zinafuata zote. Kama haijatoka kwa mtoni utaona zote zimesimama. Na Waluhya pia inatakana tukue hivyo. We need to see, we need to put some leaders ahead, and when we see one of us akiwa pahali tufurahie. Asanteni sana kwa hayo, na naomba kwamba tuendelee na huo mpango na huo mtindo wa kulia wakati mmoja wetu amepata shida. Asanteni sana.
Kabla nipeane kwa seneta, ilikuwa karibu nisahau gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Patrick Simiyu aje aseme. Na mkitaka kujua huyu mzee alikuwa ni wa haki, huyu tulipishana mara mbili, 2013 na 2017. Na mnajua mimi ni wa ukoo wa Chebukati, mbona hakunipatia hiyo tiketi? Kwa hivyo huyu mzee alikuwa ni wa haki. Governor, karibu sana, we miss you because you are a very calm guy. Wakati wako hakukuwa na kelele vile tunaona sasa hivi. Karibu governor.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Spika wa National Assembly, familia ya mwenda zake, kanisa andalizi ya leo, wananchi, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningependa kuleta rambirambi ya familia yangu kwa familia ya Bwana Chebukati ambaye ametuacha. Hiyo ndio njia ya sisi wote tutapitia. Wakati wake umefika, ametimiza makubwa hapa duniani. Kuna wale wanadharau mambo ametimiza, lakini wewe siku yako ya kwenda ikifika, je, wataandika nini? Alizaliwa, akaoa, akafa, ama namna gani? Bado una nafasi ya kutimiza hata makubwa kuliko Bwana Chebukati. Kwa hivyo tumia hiyo nafasi. Ningependa pia kupongeza familia, hasa Mama Mary. Umenishitua vile umekuwa mkakamavu kabisa na umeshikilia familia. Jambo moja kwa Bwana Chebukati, amewacha familia, a well grounded family. Hata Emmanuel, sijui kama unajua tulienda shule moja. Nimeona kwa kitabu ulienda Carnegie Mellon for your masters. That's where I did my masters also. You need to know. Na mtu wa kwenda Carnegie Mellon si mtu hivi hivi tu wa juujuu. So I want to praise the people of Trans Nzoia kwa kukuja kwa wingi kumshangilia mwenzetu safari yake ya mwisho. Na babu kusunenye mbarebe, nitaungana na wenzangu wamesema hapo mbeleni, wenywe nalina kumukasa mumutikia ama mwana namna gani mumutikia na mwasa mutikia hata na sai mubabukusu nanuli bweni nanuli bweni no nali bweni mumutikia na mwe mumupaliye na sinasikira na mukhamutikia ta ese bona nabagavana kimiaka 10 samwandikia namwabonakho ese nekhomo omundu mwabonakho embelekeu na sina sikila mbalu yembelekeu yakhilile khila liloko khukhomana sasibuyi paka ekoloba embeleke yino yenye ewe enywe tikia kumukasa nikwo muli nenako. Ninaomba kwamba kesho msindikize mwenzetu kwa amani. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Governor Khaemba, gavana wetu wa kwanza. Nafasi hii namwalika seneta wa hapa hizi aweze kuita mwenzake.
Asante sana Mheshimiwa Bisau. Familia ya mwenda zake Mama Mary na watoto, Right Honorable Speaker Wetangula, Governor, wabunge wote, majirani, marafiki na waombolezaji wote. Bwana asifiwe. Hamjambo. Mimi yangu ni machache tu kwa sababu yote imesemwa. Na kwa ukweli huyu Chebukati, kusema ukweli, Ni mtu ambaye anahitaji a decent send off. Mimi namheshimu, namtolea kofia. Juzi nikimzika colleague wangu kule Baringo, iko ndugu yangu nilikuwa nimekaa naye nikamwambia nitaenda kwa Malulu, alafu situandamane kuja Trans Nzoia tuende kwa Chebukati. Alinijibu vibaya sana, akaniambia huyo aende ajizike. Na ile tikiti ambayo ako nayo, unajua huyu mzee, iko watu hata hapa kwa ward moja waezi unda tournament ya vijana ya mpira ikwishe, lakini huyu Chebukati alifanya election kwa 1425 wards, including yule mtu ambaye alikuwa ananiambia hivyo, hata yeye hiyo mchezo alikuwa anacheza ilikuwa under the leadership of nani? Huyu Chebukati. Mimi naomba kama wana Trans Nzoia na kama wabunge or any elected position in this country, tafadhali tumzike huyu mzee na heshima na tuheshimu hii familia, kwa sababu tumeona mambo mingi sana kwa mtandao. Mimi nataka nikushukuru sana Waziri Nakhumicha, kwa sababu mama amejitolea, amesema ulimshikilia mkono kwa hii maneno. Mimi nakupongeza. Na Waziri Nakhumicha, wakati unasema Gen Z walianguka na hiyo maneno, I think mimi nilikwambia waziri, you are still my waziri because I believed in you and I believed in your leadership. Sasa Nakhumicha, ile kitu nataka nikwambie, hawa Gen Z walikupeleka tu kwa interview na wakakuprepare kwa something bigger than waziri. So kwa hayo machache, ningependa kumalizia kusema hii Trans Nzoia, na nyinyi wengi wenyu hapa ni wakazi wa Trans Nzoia. Hii ni kaunti moja ya amani sana kuanzia kitambo. Hata wakati wa post election violence, this is the only county ambaye haikukuwa na vurugu. Si ni kweli? Hii ni kaunti ambaye tumezaliwa hatujui ukabila, kwa sababu Mbukusu ama Mluya, Mkalenjin, Mkikuyu, sisi wote ni kabila moja. Sijui kama tunaelewana watu wangu. Mimi naomba tafadhali vijana na wana Trans Nzoia tukuwe na amani katika hii kaunti yetu. Na sisi viongozi tuache kutumia vijana, tuache kuuza uoga uoga. Hakuna mtu muoga ambaye ameingia siasa ni muoga. Kuna wengine wamenyamaza tu ndio, lakini ukikuja mambo inaweza chemuka. Na nikirudia ile kitu waziri amesema, na mimi husema kila siku, sijui mbona huwa mnisikii. Mimi husema kila siku ya kwamba hii kiti yangu ile nimekalia leo sio kiti ya mama yangu. Sijui kama tunaelewana. Hii ya Mheshimiwa Bisau sio kiti ya mama yake. Kiti yoyote hata ya hao waheshimiwa ma MCA sio kiti ya mama ya mu. Na tuheshimu raia, tuache kujipiga kifua, kwa sababu sisi na hii viti zetu hawa raia ndio wadosi. Sijui kama tunaelewana. Unaweza jipiga kifua, lakini kesho hawa ndio nini? Tufanyie watu kazi bila kubagua. Mheshimiwa Spika, mimi nimetembea mashule mingi sana hapa Trans Nzoia. Nimechimba 56 boreholes kwa mashule zetu na bado naendelea mpaka nifike boreholes 400. Lakini sijachagua shule ya Waluya, shule ya Mkalenjin, shule ya Wakikuyu, shule ya nini.
Mimi nimetibu watu wengi sana hapa kwa sababu tuko na shida ya madawa ya hapa kwa hii kaunti yetu, na kupeana madawa bure. Lakini sijaandika mahali mobile clinic yangu ni ya Mkalenjin ama ni ya Mluya, ni ya kila mwana Trans Nzoia. So watu wangu, tafadhali, mimi nawaomba kama kijana wenyu, please, Trans Nzoia tudumishe amani. Na Speaker, sisi tunakuheshimu, tunaheshimu position yako, na sisi tunataka kama wewe ama any other leader ambaye unakuwa na sisi huku chini, tuzidi kukusupport ili ufike, ama mwingine ili ufike mahali unaenda, bila kusema wewe ni Mluya, wewe ni wetu, wewe ni nini, bora unakaa na sisi hapa chini. Kwa hivyo tuungane pamoja, tubadilishe hii Trans Nzoia. Ukiangalia hii Trans Nzoia, Speaker, imewachwa kwa maendeleo mingi sana kwa sababu ya hii mavurugu tuko nayo hapa. Tuungane, tutengeneze kaunti yetu. Mwenyezi Mungu awabariki, na mimi nawapenda sana. Asanteni sana.
Nafasi hii tunaita seneta wa Bungoma Mheshimiwa Wakoli, karibu uliye na sisi.
Asante Mheshimiwa Bisau, familia ya Shujaa Chebukati, Mama Mary na familia na ukoo, itifaki za kisiasa zikiongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, wabunge walio hapa, wananchi wapendwa, gavana wa kaunti ya Bungoma, Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yangu na familia kuleta pole na rambirambi kwa familia ya Chebukati. Chebukati nilimjua sana kwa vyombo vya habari na hatua zake za kuongoza IEBC katika pilka na shughuli za kupanga mikakati ya kura nikiwa kijana katika chama cha Ford Kenya kule Bungoma. Sikujua siku moja kwamba Mheshimiwa Chebukati atatia sahihi ama kidole kwamba kuwe na kura ya marudio katika uchaguzi wa useneta kule Bungoma. Ilikuwa kama mshtuko, nikapata bahati kupeperusha bendera ya chama cha Ford Kenya, lakini ilipitia sahihi yake na tarehe aliyechagua kwamba kura zipigwe ili nipate nafasi kuwa seneta wa kaunti ya Bungoma. Waswahili husema mgala muwe lakini haki mpe. Wamemtusi, wamemkejeli, ni sawa, lakini kulomanga kuli omubi wowo akhila omulayi wa bene. Taka Chebukati andise ndiano nga seneta tawe. And I want to remind my great people of Kenya, Chebukati amekuwa mtu wa msimamo. Alikuwa na mamlaka, msimamo, heshima, upole, ukakamavu. Sifa hizi zote Chebukati alikuwa nazo. Lakini ukiangalia katika jamii na familia, sijaona majivuno yoyote, sijaona madharau yoyote, sijaona bezo lolote. Ni kwa sababu amelelewa kwa misingi ya Kikristo na tamaduni za Wabukusu na Waluya. Mimi ninajivunia kuwa hapa kwa sababu nikiangalia katika ramani ya Kenya, kila mtu anavuta kwake. And I have no apologies to make. Juzi katika Nairobi, uamuzi tulichukua Senate uliuma wengi, lakini hata tulipeleka mtu nyumbani, watu wake wako naye. Mbona mimi wangu mtu akuja aniambie ni mbaya na ni msifu mtu wake? My great people and leaders of Kenya and Western, we have only one leader at a time. IEBC ya Chebukati alifanya haki wakamtusi. Tulikuwa na Nancy Barasa, alikuwa anafanya kazi wakamtusi. Tulikuwa na Chesoni alifanya kazi, wetu wetu wakatumika kumtusi. Time has come, our great people, CCF ava CCF bakhaleka baleke, lakini owefwe namwesino omunga wakhinia omunefu yesi akhola ariena akhinia. So mwami Speaker, wengine hatujalelewa kwa matusi sana.
Gaddafi alikuwa, alienda. Idi Amin alikuwa, alienda. Mobutu Sese Seko alikuwa, alienda. Osama bin Laden alikuja, akaenda. My friend, sisi ni wapita njia Kenya hii, na hakuna mtu ataishi milele. Cha muhimu, Mungu aliye hai, wananchi walio hai, na Biblia inasema wawili watatu wanapokutana mbinguni inakubalika. Mheshimiwa Spika, you are a true son of the soil. Ulikuwa upinzani, Raila Amolo Odinga akisema huyu afutwe kazi. Weta hakuwahi simama akainua kidole kukashifu Chebukati. Sisi wafuasi ambao tulikuwa chama cha Ford Kenya, we never assaulted and insulted Chebukati because kakhaba omubi owefwe na kinyozi unyoa mwenye maarifa na mpumbavu. Kweli si kweli? Na leo si wamekuwa KICC, mwerevu na yule mwingine si wamesalimiana? Wacha niwachie hapo kwa sababu kwa heshima ya Chebukati. Lakini Mheshimiwa Senator wa Trans Nzoia, tuko na kazi kama vijana wa mkoa huu kutetea heshima na hadhi ya watu wetu, kuunganisha watu wa mkoa wetu na kutetea ugatuzi, usaidie vijana wa Trans Nzoia na vijana wa Bungoma. Wacha niwachie hapo. Chebukati, ambia Masinde Muliro, wale waliokutusi watakuja kudansi katika mazishi yako kesho. Wale waliokudharau wamekuwa wakipiga mbeleko na kubwatabwata kabla ya kuzikwa kwako kesho. Wale ambao wametumika na maadui zetu kukuhujumu wakati ulikuwa mgonjwa wataleta rambirambi kesho. Lakini ambia Wamalwa kijana, George Captain, Jesus said, forgive them for they do not know what they are doing. You will wait for them in heaven and place them where they belong. Luwere hulola Chebukati, luwere, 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 luwere hulola Chebukati, luwere, luwere, Nyasaye kulinde. Mheshimiwa Papa wa Roma, don't stop to throw stones at every barking dog. Asante sana na Mungu awalinde.
Kwa hivyo kabla nimuite gavana wa Bungoma Mama Mary ama Kuhu Mary, take heart. Plus the family, take heart. If you've never gone through this situation, people take it for granted. At the age of 9, I lost my father. 2 years ago, at the age of 90, my mother went. It is not easy. And that is why I have been insisting, when we go to funerals, we go to empathize. We are becoming a community, a laughing stock. I will not talk politics today. What I can only say, Mama Mary, God knows why he took my kuka now, and he will fill the gap. For the rest, Mushikani, that has left a very big gap. Support Mom. You're the biggest support mechanism that is there now. A great man who spoke honesty, who guided you. I remember I ran against Mzee Khaemba here twice. And before the last election, when I visited chairman in his office, he told me, you're a very good campaigner. But the problem, chunga kura. And that is exactly what I did. Today I'm an MP here. So, chairman, go well. We loved you, but God loved you more. Nonyola maina khumicha, kukhuna mwana omukhana musima olia mukhesi, mbolole khuliyo. Ne babukusumuliano. So khunyala khwakhusya omwami Wetangula kola niye kolilano, mala lunivwe khumufwochola ta. Khutile omusakhulu yuno, khukende nenaye. Nefwe Ese nendiano ese wipu we babunge Baluya, khuli babunge 53, khuli ne kumukanda kwefwe ne ulimo be bibyama byosi, mala khuloma bulala. Ebweni niyo khukhucheyi khulaba busa mwinyinya lilala. Mwambulile nikendekhe mbola, lakini khukendela alala fwesi fwesi nekhuli ano. Olabona omundu omwami khandi nakhubuta kamatunda nakhamukhwesa esurwali, khuchake khwireba yuno wefwe namwe omurende. Kimima kye khucha emasika nekhurera syayumba eyo kimima kyombukusi kweli mufukililako kweli. Nenya khubabolela luno, mimi ninatoa ilani kama mbunge wa Kiminini, ile kuleta chokochoko kwa matanga Kiminini imeisha, hiyo mufanyie kwingine. Kesho tutakuwa hapa na rais, tutakuwa na makamu wa rais, tutakuwa na viongozi wengi. Kenya nzima itakuwa imemulika Trans Nzoia Kiminini. Na mimi nishukuru mchungaji, the way you preached, man of God, you preached very well. Na nikaona even a few of the fellows who had been sent here to cause trouble, ile neno iliwaingia, nikaona wamerudisha roho chini. So mimi nimesema kama unatumwa, unaagizwa, unaambiwa nenda leta chokochoko, ule anayekutuma mwambie atume mtoto wake ama akupatie kazi permanent and pensionable. Kazi ya siku moja unaambiwa nenda leta chokochoko, hiyo Kiminini tumekataa. Kwa hivyo mimi niwachie hapo. Tafadhali kesho tena mrudi tuweze kukaribisha Mheshimiwa Rais na wageni wengine hapa kwetu and we ensure that it will be peaceful. Kwa hivyo kwa nafasi hii namuita Okhwaroda, gavana wetu wa Bungoma, karibu pia uliye na watu wetu.
Haya, wacha tufuele kidogo. Basi familia ya mwenda zake mzee Wanyonyi, Mama Mary na watoto, spika wetu wa National Assembly, viongozi wenzangu ambao wako hapa, all protocol observed kwa sababu ya muda. Mimi pia nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa mwenda zake Chebukati, na nitasema mambo machache tu about him, kukubaliana kwamba he was a very firm person and I will tell you why. 207 kura Bungoma ilikuwa moto sana ya ugavana. 20, no, hapana, 2017, sorry. Mimi nilikuwa napishana na mtu anaitwa Wangamati, tukaendeshana tukapelekwa kwa IEBC, wakaweka kwa sababu nilikuwa nimesema tutapigwa, nikasema na hata fuweze kula jana kama hono, tuko na mikono hatujawacha nyumbani, kama ni vita wacha tupigane. Nikafikishwa tufuele pamoja, nikafikishwa mbele ya mzee Chebukati. Nikafikiria kwa sababu ni Mbukusu kama mimi atanionea huruma. Akaniambia, wewe you committed a crime and I fine you 1 million shillings. Chebukati nani, Wangamati pia 1 million. Tukarudi tukafuela tena, tukafuela tena, tukarudisha huko mara ya pili. Mara ya pili nikafikiria sasa wakati huu atanisamee. Akaniambia, you have committed another crime and I therefore ban you from campaigning in the last 2 weeks. I was banned from campaigning the last 2 weeks. Nikaenda nikapoteza hiyo kura, but it was firm kabisa kabisa kabisa, I can confirm that. Wakati ya kuhesabu kura, mimi nilikuwa katika Bomas. I was sitting next to mama ya the current president. Wacha nirudi nyuma kidogo. Nilienda kwa Wafula Chebukati nikamwambia hii kura iko vile unaweza kusaidia. Akasema, tell your people to vote. All that I will do is to guard your votes. Tell your people to vote. Ile nitafanya ni kukinga kura yenu. And when we were in Bomas, na tukaona maneno imechacha kabisa, this man lying here stood firm and he saved this country from anarchy.
Inji ilikuwa imeenda, hata nilikuwa huko, my daughters wakanipigia wakasema, "Are you safe?" Nikasema niko safe. It was bad news. He remained firm, announced the results because wale wengine hawakutaka results ziwe announced so that we have a constitutional crisis. So here lies a great man. Kwa hivyo wakati bandu befwe ngenawulile viongozi balala bali basangalile khubera Mheshimiwa Chebukati kafwile, mala nereba ndi where have our morals gone? Efwe mundu afwile aba nafwile acha nende bulayi bwewe. Mala wene walomile kamakhuwa khu Chebukati, mala kiongozi haki ya Mungu bukhakasi bunjosi wela akhakhupe siboko, wela akhakhupe siboko. It's the most unfair. It's not like us. Sio kimila yetu kufanya hivyo, sio kimila yetu. Omundu kafwile nocha khwitwaka kamakhuwa kakandi kano, Mungu atakupiga kiboko kabisa. Nesema nyina ndi kazi ya buchairman is not an easy job. Ese sina makhuba speaker. As a speaker you have to make a ruling. And in management we say a bad decision is better than none at all. You have to make a decision. We make sometimes decisions that are unpopular, but you have to make them. So here lies a great man. Neve khulaseranga khulusisa no siche wefwe sikakhoba nende Chesoni kachi Chebukati yusi na isikachi. We are praying that sisa no siche wefwe. Nikienda kumalizia pia vile wengine wamesema. Saa hii chino in terms of leadership, umanye bana basalwanga mukhwana nende mulongo, twins are born the same day but one must come out first. Sibaruriranga khulala ta. Paka mulala arange. Khukhwikhala no fwesi we have capacity to be leaders. Actually we are leaders. But we must have one that goes ahead so that all of us support that particular leader. Nosome Bible wera abola ari kayumikhila kimiaka 80 to prepare Moses to become a leader. Ne baba kusoma bakara mufubia ni soli mukhusya khano oli mukhusya ali inyuma. Nekenda mbola kola ebunyolo. Nolabona ekhisi sakhulu mulukongo. Abaye bacha kimisuni nende kamafumo. Mukibonanga usikile khisinga efumbukhanga sene bandu sikarakara syosi sinyo khasikiacha khukeroda. So nobona ekhisi sakhulu nge yikhale yino ye bacha kimisuni nende kamafumo. We must respect our leaders. For you to be respected, you must also respect our leaders. Onyola so mundu kamukia alusako oriena khwasoma nende hours. Ese gavana wase unanga nende heshima. Namo mundu ari Wetangula orie, hey, what are you saying? Ari khwasoma ekamusinga fwesi. Khusoma khwesi, that is true. Lakini were akhurera khu nafasi khubekho nende heshima. Bandu befwe tuwe na heshima. Ewe wenya bakhuwe heshima, kuwa na heshima kwa watu. Ese nemalirisi. Bandu befwe, watu ya this region. Omusakhulu bari Kibaki kaba hawa abere nomulolero ori watoyakho kidogo, lakini bandu bewe bamutira kabisa paka kecha kaba president. Ewe nocha omunyolo today wamwakhesia nende president. Noreba banyolo ori who is your leader? Nababola ari kwa Lake Victoria, bakwamanya bamureba bari khukwilemo khubera si. Nocha Rift Valley noreba ne Ruto nabola bandu president nabola ba Kalenjin ari tima chimbiro bareba bari khucha speed si. Nocha Central abere Uhuru namwe Rigathi waberenga ino nabola suna mungaki bari how high. Ne wicha Western uri nani kiongozi wenye buli mundu ali nisonyala. Buli mundu kekhole wangira mwene bukhu. Eh? Kila mtu ni mjuaji, that's why we don't go far. Paka kuwa na heshima, kila mtu ni mjuaji, ni mjuaji. We must learn to respect our leaders. That's the point I'm making. Okonde is a great man. He's a great man. We shall be burying a great man, a hero in our community. Mai, thank you for giving us this great man. Orio muno, nende omusakhulu waje, nende Mai Mary, nende bana benywe. Thank you for taking care of this great man. Mala muchuli khukhabana ano khakhwiche khurera heshima. Kaba kari bakhurumire bawiche okhola nano kamakosa. Omanya wakoro khocha khupa omundu bakhupa omwene. Okhachengo nende emoni mufuko. Usifikiri tunaenda kupiga watu wamekaa tu chini. Yaani bandu bekhataro hapa. My friend, usicheze. Tutafuela, ukifuela ujaribu. Jaribu, jaribu, jaribu. Tikhaburuke. Lakini khwenja kama sikabe ka heshima. Kwa matiti yako kenange speaker wefwe Right Honorable Moses Wetangula keche yesi alomalome.
Orio muno, Gavana Kufwela Kukhujoina Mai Mary Senge wase nende ba wandase, waheshimiwa wabunge, gavana wetu wa Bungoma, waheshimiwa wananchi. Mimi niko katika familia na kesho nitakuwa na nafasi ya kuongea. Hii ni boma yetu. Huyo baba yetu amelala, wakili Wafula Chebukati. Maneno mengi mazuri kwake imesemwa na yote ni ya kweli. Alikuwa mtu wa heshima, mtu wa akili, mtu wa ustadi, mtu mwenye alijua kutofautisha uongo na ukweli. Huyu Chebukati goes down in history as the only chairman of IEBC who presided over 3 presidential elections in Kenya. Hakuna mwingine amewahi, hakuna mwingine pengine ataweza. Hata wale tunaleta wakati huu wakiingia watasimamia election ya 2027 peke yake. By the time we get to 2032 watakuwa wameondoka ofisi. Huyu shujaa alisimamia kura 2017, mimi na wengine tukiwa upinzani, na yeye ni baba yangu, kila mtu alijua, lakini hakutupendelea. Alituambia, the only way I can advise you, get people out to vote, protect your vote, have your strongest agents in your weakest points. Hiyo ndio advice alitupa, akisema there are several stages in politics. Ukienda kwa kura, identify the voter, know the voter, bring out the vote, protect the vote. Hiyo ndio advice yake alitupatia. Hakuna mambo mengine alifanya. Tumekuja 2022 tukawachana na mzee Raila, tukashikana na Rais Ruto. The same Chebukati gave the same advice. Kura ikapigwa. Umeona hapa Profesa Guliye na Molu wakiwaambia ile mkawano ulikuweko. Tulikuwa Bomas of Kenya, seneta wawili wakakuja mbele, mmoja akapiga Chebukati ngumi, mwingine akampiga rungu mbele yetu. Tulikuwa na huyu gavana wetu Lusaka. Baadaye tukamwambia huyu Profesa Guliye, tulimpata amegongwa, anatoka damu, analia. Molo alikuwa amesimama nyuma ya kabati, watu wamewavamia, lakini tukawaambia ukweli itabaki ukweli. Wakatangaza matokeo. Sisi kama mawakili na wale walikuwa hapa tukamwambia Chebukati, go and take a P3 form. Ule alikupiga rungu, ule alikupiga ngumi, walionekana kwa TV, we have the CCTV, tupeleke kwa polisi. Chebukati akasema wale wawili na waachia Mungu. Let them wrestle with their conscience to see whether they did the right thing or not. And he forgave them. How many of you are ready to forgive a person who has struck you with a rungu? Very few. Tukiwa hapa leo kama jamii, hata huyo mzee anatembezwa kwenda, is a patriarch of our small clan here, Babutu, my father. Wamekaa hapa, Kuka Chebukati ako hospitali, Kuhujoina yuko hapa, chairman yetu ya clan yuko hapa. Kesho hamtakuwa na nafasi. Tunawashukuru nyinyi nyote kwa kuja kutoa heshima kwa shujaa wetu, shujaa wenu. Wakati Chebukati alikuwa mgonjwa, vile mliambiwa hapa, rais wetu alisema vile tunawasaidia Wakenya wengine, tutamsaidia Chebukati mpaka pale tutaweza kulinda maisha yake. Tukatafuta, tukatafuta, tukapata reference. Tulitaka kwenda India, madaktari India wakasema hii inaweza kushughulikiwa na daktari kule Ujerumani. Tulitaka kwenda Amerika, Amerika wakasema hii itashughulikiwa vizuri na professor who visits our hospital, John Hopkins in Maryland, kule Ujerumani. Tukampeleka and I visited him in Germany. Tukiketi ile picha tuko na yeye kwa kitabu, tulikuwa tumeketi katika hospitali yake na huyu ndugu yangu Emmanuel. Akapona, akarudi, ile tumor ikarudi tena, tukamrudisha kwa ile ile hospitali. Yote iligharamiwa na serikali ya Rais Ruto. Peke yetu kama jamii hatungeweza, because it was a very expensive affair to take an air ambulance to lift our uncle from here to Hanover in Germany. It's not an easy thing. Kwa hivyo tunasimama hapa kama jamii kutoa kongole kwa rais wetu kwa kusimama na sisi, na kwa hiyo heshima, kesho pia atakuwa hapa kutoa heshima yake ya mwisho kwa shujaa Chebukati. Tunawaomba wakaazi wa hapa Trans Nzoia na Bungoma ng'ambo ile, because here you are on the border. Ebu namba mwangelekha muno esikhendwano aboli Bungoma. Hii ni matanga ya jamii. Hata tusipokuja Maimeri nende khole babutu kunyakhwasikha Chebukati. But because he has grown beyond the family, we welcome everybody. Come and mourn with us. Come and condole the family. Matanga ya Chebukati is not a political contest between anybody. If we want competition, we can go to town. If we want competition, we can go to the stadium. Tomorrow, come and join the family. Give this great man the respect he deserves. Hujawahi kusikia Chebukati ametukana mtu. Ametukanwa kwa mitandao akiwa hai, akiwa amekufa. Nyote mliona, hata mmoja wa viongozi wetu akiambia watu amekufa, tuzike au tusizike. How can you ask such a callous question about any person? Mwambambola nonyola akhaba omulalu we khusoko nafwile, somufuchakho namwe wamwinyalakho ta omwatakho lisafu. Wele amanya ali wesi uli ne sisa. That is what we expect. Sisi kama jamii, Mama Mary na watoto wako na jamii yetu ya Babutu nende Banyore muliano nende fwesi besibala sino. Chebukati, the family has lost, clan has lost, Trans Nzoia has lost, Kenya has lost. And that's why we are giving him a national funeral service tomorrow. Juzi sisi kama bunge, nyawa wabunge wanajua, tumezika wabunge wawili in the last 2 weeks. Tumeenda Baringo kumzika senator wa Baringo. Hakuna hata mtu mmoja ulisikia akiongea kwa hiyo matanga maneno ambayo haieleweki. Jumatatu wiki hii, Jumanne, tumezika Mheshimiwa Malulu Injendi kule Malava. Watu walikuwa karibu 20,000. Hakuna hata mmoja ate omulalu we khusoko yengene sekabawo ta, khuchakha kijingajinga namwe khupa luyoka. They gave him the respect he deserved. And as a clan, as a family, as Kenyans, as leaders, we expect nothing less. Waheshimiwa wabunge, mimi nataka kuwaomba tu, nyinyi ni viongozi, Muige mfano wa Chebukati. Ukijiheshimu utaheshimiwa, usipojiheshimu utakosa heshima. Sikila ewe nobechanga sewe niyo khoma bandu, ewe niyo chekha bandu, ewe niyo leka bandu. Basolele inywe musile bana mwabeyisye balala bakhasi newamana nochengo omukhana osakhureba darling wama waeno name masika khuyokelela bandu. Ata anyala kale wonekhe kumurwe, ata anyala kakhururakho ayenje omundu kundi. Noche masika orekeresyanga onyala wamayo nelomo lubito lwamanga ebweneyi. Kwa hivyo mimi nataka tukuwashukuru, familia imekaa imechoka, mama apumzike na watoto. Kesho tuamkie, tuhakikishe heshima inadumishwa, na wale ambao mnapanga mipango ambayo haieleweki, do it elsewhere please. Give Chebukati a decent send off. Hata fwezi muchuli khukhafwe nokhasima ta, don't come to my funeral. Newasima icha undile. That's how life is. Chairman wefwe Babutu, thank you for leading the clan into this. Lumbe no lwakhubiyile Babutu, khwasikhile mayi inyanga eyo mukhasi mubutu saikho khusikha wakarikari umwene khukorwa muchuli lukhangale nanu. Lakini believe in God, pray in God, and believe that God keeps everybody for a purpose. As a measure of goodwill, as I finish, Chebukati presided over an election that was one of the most hotly contested elections in this country. Lakini leo Mungu si Asmani. Mheshimiwa Rais Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga na sisi zote tumeketi, tumeongea, tumeongea, tumekubaliana. Kenya is bigger than an individual. We must unite our people politically for economic well-being, for the peace, security and tranquility of our country. Tunawaomba nyinyi nyote mjue ya kwamba whenever we come together as leaders, walio balasiniola, lakini what we know is the unity between Rais Ruto and Raila Odinga and all of us makes Kenya a more peaceful, a better place to live in. And that's what we must do. Nikimalizia, watu wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Caleb uko hapa, mnajua hii barabara tumeimba kutoka Turbo kuja Sikhendu, Barberton mpaka Endebess. Mnajua last 2 weeks tenda imetoka, so hiyo wimbo itazima. Tenda imetoka, we want to tarmac the road from Turbo mpaka Endebess iende Suam. We connect this karibu 4-5 constituencies. Inaanzia Sugoi, inapita Turbo, inakuja inaingia hapa kwa Lugari, inakuja Tongaren, inaingia Saboti, Kiminini, Saboti mpaka Endebess. I'm trying my best in the next budget kuwasaidia barabara kutoka Kambi Miwa mpaka Machewa iingie mpaka kule Bungoma Kaptama, pia tuiweke lami. Na tukiketi pamoja, nyinyi waheshimiwa wabunge, nataka kuwasihi, humble yourself, use my office. Mamanyo na pasifu ba ne hata kusilio ne bakhwimana kukhubele akhulangale wanyonyinja khurumoche Khachonga, and Khachonga is about 6 kilometers away and it's 6 in the evening. Ne upachinda nulo nalanga Wafula, Wafula acha wolinda Wafula sarura munju ta ocho lulengela Wafula khalia busuma nenyama enyumu newe sileka bakalukhayo lyekho sileka. Let's sit together. Didmus, Chesang, Mugabe, Wakoli, Caleb, Tim. Hata Tim akiwa mbunge wa Nairobi, when he comes home he wants to ride on a good road. When he comes home he wants clean water. Let's work together. And in the legacy of Chebukati, my dear younger brothers and sons, if we unite, things will work. If we don't, things will not work. Mnakumbuka niliwaambia tukiwa kule kwa Cheptumo, nilienda kuona bibi yake na hao wabunge wengine. Bibi yake akaniuliza, "Papa, hii matanga nyinyi mnakuja kama wabunge, mtapigana vile mlipigana Mumias?" Look at the reputation we have created. Ukienda kwingine watu wanakaa tu wanasikiza namakhwikhalangano omulala aloma bana bapachimbi okundi bamusimia basoleli mukhakhola murio ta nochema sikarekeresya busa onyawamawo nelikhuwa nochema sikarekeresya, you'll get wiser. Khekhulekhela ano, kesho tutaanza function saa 4 kamili. The president will be here by 10. Na tunataka kupeleka baba yetu mapema iwezekanavyo ili tupatie wale mnatoka mbali kwenda. Rais wetu ametusaidia vile mama alisema, hii maupendo yote mnaona kwa boma, mahema ni nini, hii ni kazi ya rais wetu. Ametusaidia kwa hali, ametusaidia kwa pesa, na nyinyi wabunge ambao mmejinyima kutoa pesa tunashukuru sana. Mai Mary nende bana bo ekhola eliyo, buli mundu aliyo, Emmanuel na wengine, we will pray for you. This great man was despised and loved in equal measure, and that's why the job he was doing is like that. Huyo anakupenda, huyo anakuchukia, but at the end of the day, what is right is what matters. Wela mulindeko.
Patie volume hapa. Tusimame sisi sote. Usisonge karibu na mimi, tukae tu namna hiyo. Mama Mary, kwaya, tukutane pale. Asanti viongozi wetu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo tafadhali. Kwaya, tukuje tusonge hapa. We are very grateful for the leadership. Na kwa hakika Mama Mary ameridhika. Na tutasonga hapa. Kwaya tafadhali msonge karibu. Tutaombea hapa. Alafu tutaondoka hapa tukielekea